Nadhani tu ni maajabu ya Mungu mwenyewe, duniani wawili wawili tumetokea kufanana, lakini sina comment zinajaa umefanana na Mbosso. Kwa hiyo zipo nyingi sana kutana nazo. Maana mwenye nguvu ni wewe na hakuna kukushinda wewe Baba, ona niko mwenyewe. Odadi egodi barikie Mungu nipate tuzo muziki biti. Egodi barikie Mungu nimshirikishe Beyonce Jay-Z, asa kila siku nasali na muomba Maulana. Kwanza nibariki nije kutimiza ndoto maana za muda sana. Hamna, mimi naamini zaidi kwenye talenti yangu, japokuwa siwezi nikakataa kufanana naye kwa sababu watu ndo wanatoa comment hizo na watu ndo wanaona.
Leo bwana, tumefunga safari mpaka maeneo fulani hivi baada ya kupata gumzo mtandaoni kwa dada mmoja ambaye anaonekana anafanana sana na Mbosso. Wengi wanasema ni mdogo wake Mbosso, msanii wa WCB. Tunataka tupige naye story kidogo ili tujue yeye uhusiano wake na Mbosso ukoje. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba. Kwanza tungependa ujitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Happiness Anton, kwenye mitandao wananifahamu H Girl Baby.
H Girl Baby.
Yeah.
H Girl Baby bwana, sisi tumekuja kukufuata leo baada ya kusikia kuona comment nyingi sana mitandaoni, watu wakikufananisha na msanii wa WCB Mbosso. Unamjua huyo?
Yeah, Mbosso nampata sana.
Unamjua Mbosso?
Ndio.
Unamjua kama ni nani?
Ni msanii ambaye alianza Yamoto Band, lakini sasa hivi yupo WCB na anafanya vizuri sana.
Kumbe ni kweli hiki inaonekana unafuatilia sana, hata Mbosso unamfuatilia sana.
Yeah.
Mna uhusiano gani wewe na Mbosso mpaka watu wamekuwa wakiwafananisha sana? Kweli hata sisi tunavyoona tunaona kama Maromboso.
Mbosso mimi kusema kweli sio ndugu yangu wa damu, wala sina chembe chembe zozote na yeye. Kwa sababu ukiangalia mi Mgogo kabila langu, yeye I think ni Mdengereko kutokea Kibiti kule, lakini nadhani tu ni maajabu ya Mungu mwenyewe, duniani wawili wawili tumetokea kufanana, lakini sina undugu naye.
Lakini umeshawahi kupata hizi comment watu wewe wanakufananisha na Mbosso?
Nyingi sana. Yaani saa nyingine unakuta unaposti tu unaimba tu nyimbo nyingine ya kawaida, lakini pale chini comment zinajaa umefanana na Mbosso. Kwa hiyo zipo nyingi sana nakutana nazo.
Na Mbosso umekuwa ukimfuatilia kwa muda gani?
Tangia anaanza harakati zake akiwa Yamoto Band mpaka sasa hivi yupo WCB, bado namfuatilia sana.
Kuna wimbo wote ambao umetokea umeshawahi kuvutiwa sana wimbo wa Maromboso?
Ya, nyingi nyimbo zake navutiwa nazo.
Ongeza kutuimbia kidogo kipande kimoja ambacho umewahi kukipenda kutoka kwa Mbosso.
Ya, kuna wimbo wake mmoja unaitwa Kiss Me, niliupenda sana mpaka nikaufanyia remix.
Kweli unamkubali Mbosso na kweli unafanana naye mpaka umeamua kufanyia remix wimbo wake.
Yeah.
Hebu tupe kidogo kionjo cha hiyo remix uliyoifanya.
Angalia baba, niko peke yangu, napambania ndoto, nia ndoto. Siku zitiki, mambo yawe faya moto, faya moto. Nibariki mi mtoto wako, napigwa baridi joto, baridi joto. Nimekuwa kituko, nachekesha kama mboto. Maana mwenye nguvu ni wewe na hakuna kukushinda wewe Baba, ona niko mwenyewe. Odadi, egodi, barikie Mungu nipate tuzo muziki biti. Egodi, barikie Mungu nimshirikishe Beyonce Jay-Z, asa kila siku nasali na muomba Maulana. Kwanza nibariki nije kutimiza ndoto maana za muda sana. God blessing me, amen. God helping me, amen. Asa Mungu nibariki mimi, amina. Mungu nisaidie mimi, amina.
Kweli bwana, unaonekana kweli unavutiwa kweli na Mbosso. Mpaka unapiga mle mle.
Ya, nampenda sana.
Unampenda sana Mbosso. Na umewahi kujaribu labda kumdia Mbosso, kumuonyesha kwamba bwana mimi navutiwa na wewe, au hata acha kuvutiwa kufanana naye wewe kama mdogo wake, ukamuonyesha hata hivyo ulivyoimba hivyo?
Ya, sana nafanyaga hivyo, namtagi sana kwenye posti zangu, watu pia wanamtagi sana na nimemDM sana. Ya.
Yeye hajawahi kureplay kuonyesha?
Hapana, bado hajafanya hivyo.
Unafikiri labda ni kwa nini Mbosso amekuwa kimya?
Japokuwa wewe unaonyesha ni kwamba zioni.
Inawezekana asiwe anaziona kwa sababu Mbosso ni star mkubwa sana na anakutana na hizo nyingi, kwa hiyo anashindwa kujibalance mwenyewe kwa muda wake.
Aha. Unamzungumziaje Mbosso kwa upande wa mziki?
Mbosso ni msanii anayekuja kwa kasi sana na miaka inayofuata mbele atakuwa msanii fulani hivi ambaye atatuwakilisha vizuri kitaifa zaidi. Mpaka sasa hivi anatuwakilisha vizuri, anafanya vizuri, mkubwa, lakini mbeleni tunamuona pakubwa zaidi. Yeah.
Okay. Kuna wengi wao wanatumia mbinu za kufanana kujitokeza kuonyesha sanaa zao, ingawa mwishoni wanafeli. Tunaona Harmorapa alitokea kipindi kile akasema anafanana na Harmonize, kaimba imba, katupa, kachangamsha bongo, saizi kapoa. Vipi wewe hata wewe una mipango hiyo au?
Hamna, mimi naamini zaidi kwenye talenti yangu, japokuwa siwezi nikakataa kufanana naye kwa sababu watu ndo wanatoa comment hizo na watu ndo wanaona. Mimi nafurahi na kushukuru kwa sababu Mbosso ni star mkubwa, au kwa asilimia chache kwa asilimia kadhaa inaweza ikaniongezea kitu kutokana na kufanana naye, lakini siwezi eti ndo nikapoteza talenti nikaonyesha the way nafanana naye, hiyo nahisi itakuja kuniharibia. Kwa hiyo mimi nafanya talent afu kufanana kunakuja baadaye.
Na ulikuwa unajua tangu zamani unafanana na Mbosso au ni watu tu ndo walianza kukufananisha?
Mimi nilikuwa najiona kwenye kioo nikicheka. Nikicheka, nikitabasamu na nikiimba ndo nafanana naye sana kuliko hata nikiwa hivi serious.
Na baada ya kuona unafanana, umewahi kufanya kitu chochote labda kuonyesha watu jamani mimi ndugu yake Mbosso?
Hamna, siwezi nikadanganya sasa kwa sababu sina udugu naye wa ukweli, lakini ndio hivyo tumetokea kufanana. Kwa hiyo siwezi nikatengeneza kitu nafanana naye kumbe sio na, I mean ndugu yangu kumbe sio.
Kweli sio ndugu yako, na umeamua useme ukweli.
Yeah.
Sasa labda Mbosso anaweza kaangalia interview hii, ungependa kumwambia nini?
Naomba afanye chochote kwa ajili yangu, hata kuniposti, hata nisogeza pakubwa sana. Yeah, nampenda sana my brother, japokuwa sio wa damu, lakini ndio ishatokea sasa tunafanana, hatuwezi tukajibadilisha.
Na unamkubali sana Mbosso?
Yeah, namkubali.
Ikitokea labda anataka kukusaidia labda studio, kukulipia gharama za studio labda na video ufanye hata wimbo moja, ungependa sasa kufanya wimbo wa aina gani?
I think itatokea hapo hapo idea, lakini nitashukuru kwanza kwa sababu ni kitu kikubwa tu kunitafuta na kutamani kunisaidia, lakini wimbo aina gani I think itatokea hapo hapo kitu.
Ila unaweza ukafanya naye hata yeye au hata wewe mwenyewe peke yako.
Vyovyote yani itakavyokuwa. Akisema nataka tufanye wote, akisema nakutafutia tu ufanye wewe, mimi nitafurahi kwa sababu ni kwanza kitu kikubwa atakuwa kakifanya kwangu.
Okay bwana, asante sana. Labda maneno machache kwa mashabiki zako ambao ungependa kuambia.
Da, mashabiki zangu nawashukuru, wanaendelea kunipa support, naomba waendelee hivyo hivyo zaidi na zaidi ili siku moja nije kufikisha malengo yangu.
Sasa unaweza ukaimba kidogo wimbo wako mwenyewe ambao umeutunga mwenyewe au labda umeshaurekodi na kurekodi ili watu wakaona zaidi kipaji chako, hata asipoona Mbosso mwenyewe labda kuna watu wengine wanaweza wakaona huyu dogo sisi tunaweza tukampeleka mjini.
Okay. Mbona unanitoka tena?
Wimbo tu wowote, wimbo ambao umeutunga mwenyewe ukaenda studio ukarekodi, au wimbo tu mwenyewe uliupenda uliandika lakini hujawahi kurekodi, unafikiria unatamani ungeimba hapa uonyeshe Chigirl kipaji changu ni hiki hapa, acha kufanya cover, labda cover tunazijua. Sasa labda kipaji chako mwenyewe kwa nyimbo zako mwenyewe.
Okay, nyimbo zangu mara nyingi kiukweli sizishikagi, nimeziandika kwenye daftari. Alafu sipendagi kuziimbaimba sana kwa sababu bado sijapata ule muda sahihi wa kwenda kuzirekodi. Kwa hiyo nafanya sana cover na remix za wengine.
Ni sawa sawa. Unaweza ukatuimbia labda wimbo wowote ule wowote mwishoni kwa ajili ya kuonyesha kipaji chako.
Vipi Wasafi watanichukua au Konde Gang nitasainiwa au kitapotea kipaji changu na Watanzania hawatonijua? Vipi Rayvanny itanchukua mimi au King Music nitasainiwa au kitapotea kipaji changu na Watanzania hawatonijua? Ni swali gumu nauliza, lakini sababu nataka kufika.
Watanzania wanione chao kioo, elimu kwa burudisha. Nataka mengi niyafanye kwa ufundi, niwafurahishe wafurahi. Maana kipaji nimepewa na Mungu, nahitaji kifike mbali. Hivi nitatoka kesho au safari yangu bado nayo, napambana nayo. Nauliza nitatoka kesho au labda napokwenda mimi bado mbali. Jamani nitatoka kesho au labda safari yangu bado. Yeah.
Bwana, hongera sana bwana.
Thanks so much.
Haya.